Mimi naitwa Zephania Sumaye, ni mkuu wa wilaya ya Moshi, na leo katika wilaya yangu ya Moshi tuna kongamano kubwa la walimu wazalendo, na nimekuja kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye ndiye alikuwa awe mgeni rasmi katika kongamano hili. Lakini kwa kifupi tu kwamba kongamano hili limelenga katika kutambua kazi zilizofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kada la walimu ni kama ni watumishi wa umma, ni kama makada mengine, ina mchango mkubwa katika kuandaa taifa la Tanzania, kuandaa kesho ya taifa la Tanzania, kwa sababu kada la walimu wa ngazi tofauti tofauti ndio wanaotutengenezea taifa. Kwa hiyo wakiwa wazalendo wao wanaweza kujenga taifa la watoto ambao ni wazalendo, kwa sababu wanawagroom, wanawakuza kutoka kwenye mikono yao. Kwa hiyo sisi kama serikali pia tunaona umuhimu wa kuwakumbatia na kuwakumbusha pia wajibu wao wa kutuandalia taifa ambalo ni bora na la kizalendo.
Asante, naitwa Rashid A. Rashid, ni afisa elimu wa kata ya Bondeni, mwalimu. Ni mwenyekiti wa jukwaa la walimu wazalendo mkoa wa Kilimanjaro. Tumeandaa kongamano hili kwa malengo makuu matatu. Kwa sasa hivi tunaona kabisa miradi mbalimbali ya maendeleo inafanyika katika maeneo yetu. Ukimuuliza mtu wa Mwanga, ukimuuliza mtu wa Siha, Moshi Manispaa, kila sehemu kuna mambo yanaendelea. Mfano mimi pale kwenye kata yangu, kata ya Bondeni, shule ya msingi Mwenge iliingiziwa shilingi milioni 120 kwa ajili ya ukarabati. Na ukarabati mkubwa umefanyika ndani ya miaka mingi sana ambayo pesa kama hizo hazijawahi kuingia. Kwa hiyo kila sehemu Mheshimiwa Rais anagusa. Ukienda masuala ya afya, ujenzi wa shule, utaona tu Mheshimiwa Rais anatimiza wajibu wake kwa 100%. Kwa hiyo tumeona tuna kila sababu kama watumishi wa serikali, na sasa hivi tumepanda madaraja. Tulikuwa madaraja ambayo yalisimama kwa miaka kama 6 hivi. Lakini sasa hivi mimi unavyoongea na wewe hapa nimeongezewa kama zaidi ya 200,000. Kwa hiyo manake mimi nina kila sababu ya kujivunia rais huyu wa awamu ya sita, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ni lazima tuseme. Ukikaa unapata kitu afu unakuwa usemi, inakuwa haileti picha nzuri. Lazima ushukuru kwa kile Mheshimiwa Rais anachokifanya. Kwa hiyo tunashukuru sana katika mambo ya swala madaraja kwa watumishi, lakini vile vile mishahara yetu sasa hivi imeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Mazingira tena ya ufundishaji shuleni ni mazuri. Kwa hiyo tumeona tufanye kitu kama hiki.
Jina naitwa Mwajuma Abasi Nasombe, mkurugenzi mtendaji manispaa ya Moshi. Nipo hapa kwenye kongamano la jukwaa la walimu wazalendo ambao walitualika. Kupitia kongamano hili tumeweza kuzungumza mambo mbalimbali na walimu wetu, tumewakumbusha nafasi zao kama walimu. Taifa linawategemea sana walimu katika kufanya mapinduzi ya kila kitu. Tunajua walimu ndo tunu na ndo dira ya taifa hili. Lakini pia tumewakumbusha walimu wao juu ya uzalendo wao, juu ya uzalendo dhidi ya kuitumikia nchi yao ya Tanzania, lakini pia kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anazozifanya. Tunajua walimu wana fursa ya kuwafikia watu wengi, lakini walimu tunawaamini. Kwa kupitia jukwaa hili tumekumbushana mambo mengi, lakini pia tumewakumbusha walimu kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya hasa katika swala zima la kujali stahiki zao. Ni wakati wake madaraja mengi yamepatikana kwa walimu, lakini ajira nyingi zimepatikana kwa walimu. Kwa hiyo ni fursa kwa walimu wazalendo kutumia nafasi zao vizuri kuonyesha shukrani zao dhidi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amewasisitiza wasitumike katika mambo ambayo hayana tija kwa taifa, wasitumike katika mambo ambayo yatakweza utu wao, yatakwenda kuliweka taifa hili katika eneo ambayo sio salama.